Shirika la Viwango Tanzania TBS ikiongozwa na mwenyekiti bodi ya wakurugenzi TBS Othman Chande pamoja na wajumbe management ya TBS imetembelea ofisi ya bandari ya Bagamoyo na Mbweni kuangalia utendaji wake pamoja na changamoto wanazozipitia. Pia wametoa miongozo kwa wasimamizi wa bandari ya Bagamoyo kwa namna nzuri ya kufanya kazi katika eneo hilo na jinsi watakavyotoa msaada kutatua shughuli zote za Shirika la Viwango Tanzania.
Hapa leo, kwa siku ya leo tumekuja tembelea hapa bandari ya Bagamoyo, bodi nzima ya TBS kuja kutazama mambo yanayotokea hapa na changamoto zote zilizokuwepo na kuona tutafanyaje ili kusaidia mambo yetu ya kiukaguzi wa vifaa na shughuli ambazo ziko hapa. Kwa hivyo tumefurahi sana leo kupata nafasi hii ya kuweza kuona kwa macho yetu kabisa mambo yanayotokea na kuona tutaelekea upande gani katika kuboresha shughuli za hapa, hasa upande wa hii kazi ya kukagua mali ambayo zinaingia hapa sasa. Changamoto kubwa hapa tunaona ni hii staili ya mazao kama hivi mafuta yanavyoingia hapa yanatupa baharini, alafu watu wanasukuma mpaka hapa, alafu wanaingiza moja moja. Unaona hii bado mfumo huu, staili hii ya shughuli sio nzuri, lakini tunakwenda nayo kidogo kidogo mpaka tutakapoamua kufanya mabadiliko mazuri.
Kwa upande wake, meneja wa TBS kanda ya Mashariki Francis Mapunda ameomba wafanyabiashara kupitisha mizigo katika kituo hicho rasmi kilichotengwa na serikali ili kukwepa hasara nyingine zitakazojitokeza kama watapita eneo lingine lisilo rasmi.
Hapa Bagamoyo kwenye bandari yetu hii tunayo ofisi yetu ambayo inashughulika na mizigo yote inayoingia kupitia bandari hii na hata ile ambayo itasafirishwa kutokea hapa kwetu kuelekea eza Zanzibar au sehemu nyingine. Leo tumewapokea bodi ya wakurugenzi ya Shirika la Viwango Tanzania ikiwa imeongozwa na mwenyekiti pamoja na management nzima na kaimu mkurugenzi mkuu tuko naye. Wamekuja kuona shughuli tunazozifanya na changamoto mbalimbali ambazo tunakabiliana nazo, na tunawashukuru kwa kutupa mwongozo wa namna nzuri ya kufanya kazi katika eneo hili, lakini pia jinsi ambavyo watatusaidia katika kuboresha kazi zetu tunazozifanya hapa, ikiwemo kutatua changamoto ya masuala ya kiofisi na uendeshaji mzima wa shughuli zetu za Shirika la Viwango Tanzania. Kwa sasa hivi mizigo inayofika kupitia bandari hii ikichukua muda mrefu sana ni masaa 6, inakuwa imeshashughulikiwa na kupata kibali iweze kutoka katika eneo hili. Na tunatoa wito kwa wafanyabiashara waweze kupitisha mizigo yao kupitia kituo hiki, kupitia ofisi yetu hii, ili wasiweze kukutana na hasara nyingine ambao wataipata kama watapita nje ya eneo hili la kituo rasmi ambacho kimewekwa na serikali kwa ajili ya ukaguzi wa mizigo na kudhibitisha ubora wake kabla haijaenda kwa watumiaji. Nitoe wito kwa wafanyabiashara wote waweze kupitisha mizigo yao hapa tuweze kuikagua na kuwaruhusu waendelee na biashara zao, kwa maana wakipitisha sehemu zingine ile mizigo ikikamatwa kwao itakuwa ni hasara kubwa, kwa kuwa inaweza ikaenda kuteketezwa.
Tunashukuru TBS wanatoa huduma nzuri ndani ya muda, ukiroji kibali kinakuwa mapema na kila kitu kinaenda vizuri kabisa. Unapoloji kibali ndani ya masaa 2 mpaka 3 kibali kinakuwa tayari kimeshasoma, na changamoto nyingine labda tu ya mizigo midogo midogo, labda batch namba na nini, lakini tunakuwa tunaelekezwa vizuri na maafisa wa TBS, kila kitu kinaenda vizuri.
Kutoka Bagamoyo mkoani Pwani, Risasi Mohamed, Bagamoyo TV.